Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia namna ya kutengeneza ile irresistible kwa yule mtu ambaye unataka uingie naye kwenye mahusiano. Yaani ina maana gani kwamba na unawezaje utengeneze ile hali ya uhitaji wa lazima kwa yule mpenzi wako, kwa yule mtu ambaye unataka umvutie aingie kwenye mahusiano na wewe. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa kumvuta mtu fulani aje upande wako, uweze kumiliki mazungumzo, uweze kumiliki yule mtu ambaye unamhitaji kwenye maisha, lazima uwe na tabia ya kuwa na hali fulani isiyozuilika kwa yule mtu. Yaani utengeneze uhitaji wa lazima kwamba anaona sasa yule mwenzi wako au yule mtu ambaye unamhitaji aone ni ulazima, lazima akupate, kwa sababu asipoona ulazima wa kuwa na wewe, sahau kuweza kupewa kipaumbele kwenye maisha yake. Lakini ili uweze kumiliki na akukubali, akuelewe, akuthamini, basi inabidi utengeneze ule uhitaji wa lazima kwake. Utafanyaje? Kuna mbinu za kuweza kutengeneza ule ulazima wa kwa yule mtu ambaye unamhitaji. Kitu cha kwanza kabisa ni lazima uwe jasiri na ujiamini. Unapokuwa jasiri, hiyo ni tiketi ya kupata chochote, kumpata yeyote na kwa muda wowote. Unapokuwa jasiri, inatoa indicator kwamba huyu sasa yuko confident na ana uwezo wa aidha kwanza kunitunza, kunihudumia, kunisaidia au kunilinda nisipate tatizo. Kumbuka, wanaume huwa wanapenda wanawake kwamba wawavalidate, waoneshe ule uhakika, wawatrust, wawaamini na wawe tayari kumilikiwa. Basi na kwa mwanamke pia, ili aweze kutengeneza ule uhitaji kwa yule mwanaume, basi lazima awe jasiri, aoneshe kwamba mimi niko tayari na nitasimama na wewe, wala sitoanza kutafuta watu wengine. Nitakuheshimu kama mume wangu, nitakupenda na pia nitakuhudumia. Kwa hiyo mnakuta sasa inakuwepo ile co-relationship ya watu wawili ambao wana uwezo wa kusaidiana kwa sababu ya ujasiri. Lakini jambo la pili ambalo lazima uwe nalo, hili litakusaidia, lazima kuwa mcheshi. Usiwe ni mtu ambaye ananuna, amekasirika, yani hana sura ya mvuto wowote. Kumbuka, wanawake au wanaume ambao huwa wanaongoza kuwavutia watu na kutaka kuwa karibu nao, kutaka kuongea nao, kutaka kuwapa neno, ni wale ambao ni wacheshi, hawajikunyati, hawajifichi, hawajichimbii chini ya meza, bali wako nje, wako confident, wana uwezo wa kutoko, wana uwezo wa kuzungumza, kutaniana na kuwa wacheshi bila kukaa wamekasirika. Na hii ni indicator ambayo itakuvutisha watu wengi, hata kwenye biashara, kila mahali utakuwa na mvuto. Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulizingatie na ulifanyie kazi ni kuwa mzuri. Kuwa mzuri sio kwamba ni uzuri wa sura, kwamba upige makeup sio ufanyeje. Uzuri ni kwamba ni mpole, ambaye ni upole wenye hekima, maarifa na busara. Lakini pia ni mzungumzaji mzuri ambaye anafuata zile principles za uzungumzaji. Kama ni grammar anaifuatisha vizuri, pronunciation anaifuatisha vizuri, anachagua mazungumzo sahihi kwa mtu sahihi na kwa muda sahihi. Yaani hawezi akaropoka ovyo, kutoa matusi ovyo, na anazungumza kwa upole na kwa unyenyekevu. Na mwanamke au mwanaume ambaye anakuwa mnyenyekevu, mpole, ambaye ana roho nzuri, basi ni rahisi sana kumiliki mwanaume au mwanamke yeyote hapa duniani. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo hichi kitu kikijua ukakifanyia kazi na ukawa nacho ukakiweka kwenye maisha yako, basi kitakusaidia na utaweza kumvutia mwanaume au mwanamke yeyote, ni kuwa wewe. Usitake kukopi na kupesti maisha fulani ya mtu, usitake kukopi na kupesti baadhi ya tabia za watu, kwa sababu mtu fulani labda amevaa hivi, anahisi akiitwa itwe basi ndo hivyo. Kumbe hapo unakuwa unajichimbia na unajitenganisha na fursa. Kwa hiyo ningependa zingatia kuwa wewe, jikubali wewe jinsi ulivyo, kubali sura yako, kubali muonekano wako, anza kuboresha maisha yako, pambana, tafuta fedha.
Tengeneza kitu ambacho kitatengeneza historia yako, na hakika utapendwa, utamvutia kila mtu na utakuwa the center of attraction, na maisha yako yatakuwa ya thamani, nyota yako itang'aa na utapendwa kila mahali, utakuwa na kibali kila mahali na utakuwa mkuu kwa njia rahisi sana. Asante sana, nawapenda, naamini Mungu atawasaidia ili mtengeneze mvuto, mfanikiwe kwa njia rahisi. Asante sana.